Katika nafasi ile Fawaz cheza na mlinzi Moloisane, anayetafutwa sasa ni Ismail Ture, mwa kucheza na Oscarin Masuluke goalkeeper. Moloisane cheza kwa kujiamini sana katika eneo lao. Fawaz Basadie, Simba wanapambana. Kibu Dennis Prosper sasa katika nafasi, anaja kuingia Kibu Dennis Prosper, anamtafuta mkwaju penalty. Mwamuzi wa mchezo Mohamed Mansour anasema mkwaju penalty, akisema Kibu Dennis Prosper Rastaman anachezewa ndivyo sivyo ndani ya penalty area. Fadlu Davids akipoza kwa wakati wachezaji wa Stellenbosch wanakwenda kumfuata referee Mohamed wakilalama kweli kweli. Aliingia Kibu Dennis Prosper, wakati golikipa Oscarin Masuluke pamoja na wenzake wakijadiliana jambo. Fadlu Davids, presha ni kubwa sana kwake katika mchezo huu, akihitaji kuivusha Simba kwenda fainali za mashindano haya.
This is
Mwamuzi
tunashangilia hapo hapo tusisogee mbele.
kwenye VAR waweze kumwambia kama ameona sawasawa kwamba kuna foul imechezwa pale, akamwambia rudi kwanza golini kule. Oscarin Masuluke yuko pale. Wakati huo Simba anayo nafasi kama itakuwa ni mkwaju wa penalty.
Yes.
Hatua hizi kuna usaidizi wa referee kwenye video, kwa maana VAR, mfumo maalum wa kumsaidia mwamuzi pale ambapo wanahisi labda hakuona vizuri.
Kila mtu aombe dua yake sasa. Kila mtu aombe dua yake. Yes. Yes.
Wakati wa Shomari Kapombe yuko pale ameshika mpira na wananyang'anyana na Kevin Titus.
Kila mtu aombe dua yake.
Mwamuzi anasemaje? Anakwenda kutazama kwenye VAR kama ilichezwa foul. Uwanja wa Moses Mabhida, Durban, Afrika Kusini. VAR checking. Hapa haki ya mtu haipotei, hapana shaka yoyote. Kuna macho ya nyama, macho ya kibinadamu, lakini pia kuna mfumo maalum. Sasa mwamuzi ameshafika pale, Mohamed Mansour, na kwenye VAR yuko Misri wenzake Mahmoud Ashur wakimwambia bila shaka tazama tena. Je, kulikuwa na contact kati ya miguu ya Kibu Dennis pamoja na nyota yule Chumani Busaka? Anayesubiriwa ni mwamuzi, anakwenda kujiridhisha pale kama kulikuwa na foul.
Yeah.
Ilikuwa moja kati ya shambulizi Simba wamelitengeneza. Anayesubiriwa ni Mohamed Mansour,
Refa anasema
anatoa maelekezo, bila shaka anataka engo nyingine aweze kutazama vizuri zaidi tukio hili ambalo limefanyika ndani ya maguu 18 ya mtu mzima.
yes.
Wakati huo Afrika inatazama kama itakuwa ni mkwaju wa penalty kwa Simba, na bila shaka Dar es Salaam Tanzania, presha inapanda, presha inashuka, wakisubiri VAR iweze kuamua kama ni mkwaju wa penalty kwa faida ya Simba. Hii ni mechi ya mkondo wa pili, nusu fainali. Mwamuzi ameshamaliza kutazama VAR, Mohamed Mansour kutoka Misri. Tunasubiri sasa kumuona anafanyaje. Wacha tuone. Anasema hakuna mkwaju wa penalty, anasema hakuna mkwaju wa penalty, manake hakukuwa na kugusana kati ya Chumani Busaka na Kibu Dennis Prosper. Boli inaendelea, Moses Mabhida, nusu fainali mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Ture wakati golikipa Oscarin Masuluke pamoja na wenzake wakijadiliana jambo. Fadlu Davids, presha ni kubwa sana kwake katika mchezo huu, akihitaji kuivusha Simba kwenda fainali za mashindano haya.
Yeah. This is
Mwamuzi
tunashangilia hapo hapo tusisogee mbele.
kwenye VAR waweze kumwambia kama ameona sawasawa kwamba kuna foul imechezwa pale, akamwambia rudi kwanza golini kule. Oscarin Masuluke yuko pale. Wakati huo Simba anayo nafasi kama itakuwa ni mkwaju wa penalty.
Yes.
Hatua hizi Kuna usaidizi wa referee kwenye video, kwa maana VAR, mfumo maalum wa kumsaidia mwamuzi pale ambapo wanahisi labda hakuona vizuri.
Kila mtu aombe dua yake. Kila mtu aombe dua yake. Yes. Yes.
Wakati wa Shomari Kapombe yuko pale ameshika mpira na wananyang'anyana na Kevin Titus.
Kila mtu aombe dua yake.
Mwamuzi anasemaje? Anakwenda kutazama kwenye VAR kama ilichezwa foul. Uwanja wa Moses Mabhida, Durban, Afrika Kusini. VAR checking. Hapa haki ya mtu haipotei, hapana shaka yoyote. Kuna macho ya nyama, macho ya kibinadamu, lakini pia kuna mfumo maalum. Sasa mwamuzi ameshafika pale, Mohamed Mansour, na kwenye VAR yuko Misri wenzake Mahmoud Ashur, wakimwambia bila shaka tazama tena. Je, kulikuwa na contact kati ya miguu ya Kibu Dennis pamoja na nyota yule Chumani Busaka? Anayesubiriwa ni mwamuzi, anakwenda kujiridhisha pale kama kulikuwa na foul.
Yeah.
Ilikuwa moja kati ya shambulizi Simba wamelitengeneza. Anayesubiriwa ni Mohamed Mansour,
Refa anasema slow.
anatoa maelekezo, bila shaka anataka engo nyingine aweze kutazama vizuri zaidi tukio hili ambalo limefanyika ndani ya maguu 18 ya mtu mzima.
Yes.
Wakati huo Afrika inatazama kama itakuwa ni mkwaju wa penalty kwa Simba, na bila shaka Dar es Salaam Tanzania, presha inapanda, presha inashuka, wakisubiri VAR iweze kuamua kama ni mkwaju wa penalty kwa faida ya Simba. Hii ni mechi ya mkondo wa pili, nusu fainali. Mwamuzi ameshamaliza kutazama VAR, Mohamed Mansour kutoka Misri. Tunasubiri sasa kumuona anafanyaje. Wacha tuone. Anasema hakuna mkwaju wa penalty, anasema hakuna mkwaju wa penalty, manake hakukuwa na kugusana kati ya Chumani Busaka na Kibu Dennis Prosper. Boli inaendelea, Moses Mabhida, nusu fainali mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Ture.